Na kupeleka kule Nyeri ambapo mwenzangu binti Raquel Muigai yuko kule anafuatilia tamasha za utalii na utamaduni. Watu wa Nyeri wanayapya kutuonyesha. Kwako Raquel.
Asante sana Lofty, hapa ni siku njema katika kaunti ya Nyeri, jua ikiwa imechomoza tu, si sana, kawaida tu, ambapo sasa watu wamekuja kukongamana hapa katika uwanja wa Kamkunji ili kuwa tu na maonyesho ya vile vitu ambavyo wako navyo, wengine wakiwa wamevaa nguo za tamaduni za wale watu wa Agikuyu, wengine wakija kutuonyesha ni kipi ambacho wameweza kufanya, labda kutumia vioo, kutumia shanga, kutumia labda tu kile ambacho wako nayo kutengeneza vifaa tofauti. Hapa ambapo niko ni katika tenti ya Curios Shop, ama kama naweza sema hivyo, ambapo tunaye mzee mmoja hapa ambaye anajulikana kama Joseph Kiboi na anatumia glasi kutengeneza vifaa, lakini ningependa tu atueleze anatumia unatengenezaje vifaa hivi na labda matumaini yako ni nini sasa umekuja katika sherehe hizi ama tamasha hizi siku ya leo.
Asanti sana. Kama vile umesikia, naitwa Joseph Githinji Kifoi na mi hushughulika na kazi ya kioo. Kioo ninaanza kutoka raw material, nina recycle. Ya kwanza ikibaki kidogo ninachemsha, ninatengeneza kitu kama hii. Kuna haka kadege unaona hapa, hii ni kutoka kwa mabaki ile imebaki kutoka kwa lampshade. Kuna design nyingine unaweka pattern kulingana na maua, vile kulingana na vile na sand, inaitwa sand blasting. Ikibaki dogo kuna pattern zingine kama zile unaona pale, ile ni mirrors. Na kwa vile nimekuja pahali kama hapa, niko na matumaini ya kupanua hii biashara na kusaidia vijana wale ambao hawana kazi. Labda kuna mtoto wako anapenda kuchora chora, ni vizuri uweze kumtia bidii. Sio kila mtu aende kuwa daktari, hapana. Siku hizi hata uchoraji uko na faida na manufaa, kwa maana unaweka mkate juu ya meza na kwa kila kitu inapatikana. Hapa kuna lampshade. Hizi lampshade hii ni technique tu aina moja, ila ambao hata ukigugu unaweza pata design mpya mpya, kwa maana hii technology ilianza zamani. I just love it because I enjoy doing the glass work, na inanifurahisha sana wakati ninatengeneza kakitu na mwingine anakuja na irecommend na anaipenda.
Asante sana, lakini nimefurahia sana kuona vifaa kama hivi. Labda ili unauza kwa shilingi ngapi hivi? Pia ukatueleza pia unatumia hizi vifaa unaweza kutoa wapi, wewe ununua wapi, ama kuna yule ambaye hukuletea ili ukaweza kukamilisha kazi hii?
Okay, sana sana ndege kama hii inatoka kwa machupa, ile machupa ambayo watu wametupa, ile imevunjika, ambayo ulikuwa umenunua kikombe ama kasahani ukakosa maana kwa maana imevunjika. Mi naokota hizo, ninachemsha na inatoa design nyingine kulingana na vile ningependa mi mwenyewe. Alafu hizi nayo hii nauza kama shilingi 500 kwa maana imetumia gas na imetumia petroli kuilete mpaka kwa factory. Haya, na hii nayo hizi ni unatengeneza tu kwa matope na inakuwa ni mzuri sana, kwa maana matope sio ya kulima tu, hata kutengeneza kikombe, sahani, ukipenda unaweza pata.
Asante sana, naomba leo watu wengi wataweza kufurahia zile vifaa ambavyo umetengeneza Lofty. Ukipata pia hili linatoka tu shilingi 500. Labda ukinieleza siku yako ya kuzaliwa naweza pia nikakupa, huwezi jua. Lakini pia hapa katika tenti hii tuko naye mzee mmoja ambaye ametengeneza vifaa kama hivi. Kumbuka kuwa sio wengi ambao wana talanta ya kutengeneza vifaa hivi, wengi wakisema tu hawawezi pia kupata pesa iwapo watakuja wakatumia talanta zao kufanya vitu vizuri kama hivi. Labda tu ukatueleza jina lako na pia ukatueleza ni mara yako ya kwanza kufika katika tamasha hii ama kwa vile hii ni tamasha ya tatu na umekuja kusaidikaje?
Hii kwa jina naitwa Bogo Kamau, na hii sio mara yangu ya kwanza, hii ni mara yangu ya tatu. Tumekuwa tukikuja hapa kila mwaka, na kila mwaka tunakuja tunaonyesha vitu zetu, na kwa njia moja ama nyingine tunapata customer moja wawili, na tunauza kitu kidogo ya, lakini imekuwa ikitusaidia ya.
Na labda tu kwa ufupi pia utueleze kwa wale vijana ambao wameogopa kuingia katika sanaa hii ama kujikuza kimaisha, labda unaweza kuwaeleza nini?
Kwa wale ambao wanasema kazi hakuna, kazi iko, kwa sababu kazi kama hii ya kutengeneza vitu kama hizi, si watu wengi wanapenda hii kazi kwa sababu inachukua muda na watu wanataka ile kazi ya haraka haraka, lakini ukiangalia hizi ile vitu ziko hapa ni kitu ambayo inachukua muda, it needs patience.
Kwa hivyo kwa vijana wengi hawataki hiyo patience ya kufanya hiyo kazi, wanataka kitu ambayo ni haraka haraka, lakini kazi iko, kwa sababu vitu kama hizi zinanunuliwa na zinahitaji watu wa kufanya kazi. Yeah.
Aya, asante sana. Lofty, kama vile unavyoona ni watu ambao wako na matumaini ya kuweza kuonyesha vifaa vyao, wakionyesha pia talanta zao ya vile wameweza kutengeneza vifaa hivi katika tamasha hii ya utamaduni na utalii huku katika kaunti ya Nyeri. Lakini ni watu wengi ambao wameweza kufika hapa, tutakuwa tukimtarajia pia gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga pamoja na naibu wake wakaweza kufika hapa ili kuweza tu kuendeleza sherehe hii ambazo zitakuwa zikiendelea hadi siku ya Jumamosi. Kwa hivyo nakurudisha kwako Lofty.
Raquel, unaweza kuniletea zawadi hiyo? Mimi nilizaliwa tarehe 30 Agosti 19 Kanyaga twende. Asante sana Raquel kwa taarifa yako. Tukisonga mbele na kupeleka moja kwa moja hadi Nandi ambapo Elvis Kosgei anafuatilia ile kamati ama ile tume ya ardhi ambayo inafuatilia kuangalia mizozo ya ardhi katika eneo lile. Elvis, kwako pengine tupashe zaidi. Tulikuwa na taarifa kwamba huenda waziri wa ardhi Farida Karoney akafika. Amefika na je, shughuli hii imeshaanza ama iko namna gani?
Naam, hajawasili katika maeneo haya, lakini tunaye makamishna hasa kutoka Tume ya Ardhi wakiongozwa na Daktari Samuel Tororei ambao wameweza kufika hapa kuliangazia hilo jambo ambalo wanasema kwamba ni dhulma la historia, bila kumsahau gavana wa kaunti hii ambaye ni Stephen Sang. Nakumbuka kwamba yapata takriban miezi miwili ambayo iliweza kupita, tulikuwa tena katika kaunti hii ya Nandi kuzungumzia jinsi wenyeji walivyoweza kunyanyaswa na wakoloni, kesi ambayo wakasema kwamba imepelekwa kwenye upeo wa kimataifa ili iweze kushughulikiwa vilivyo. Na ndiposa siku ya leo Tume ya Ardhi ambayo kama nilivyokuwa nimekutaarifu kwamba Daktari Samuel Tororei yupo hapa tu pamoja na serikali ya kaunti ya Nandi, labda kudadavua na kuweza kusikia malalamishi hasa kutoka kwa wenyeji. Moja kwa moja nitazungumza na Daktari Tororei. Asante sana kwa kuweza kujiunga nasi kwenye KTN News leo mashinani. Muda uliopita tuliona kwamba mlikuwa na kikao ya kuweza kuambia wenyeji hasa ni yapi ambayo imewatuma hasa katika kaunti ya Nandi. Je, ni lipi swala zima ambalo umekuja kuliangazia siku ya leo?
Asante sana ndugu yangu, na kwa ndugu zangu na dada zangu wa Kiislamu, Ramadhan Karim. Sisi tumekuja hapa leo kama tume ili kusikia au kusikiza malalamishi ya dhuluma za kihistoria ambao wananchi wanafikiri walitendewa na serikali zilizopita, pengine sheria zilizopita, makubaliano yaliyopita na kadhalika. Kwa hivyo leo ni siku ya kusikiza malalamishi hayo. Kwa mwanzo tu kusema kutaja, Waingereza wanasema ni kutaja tu, mention, halafu tutakubaliana nao ile stakabadhi wanahitaji kuwa nazo, zile taarifa wanahitaji kwenda kuzitengeneza, halafu tutakuja hapa sasa kwa kikao cha kusikiza. Taratibu hii imepewa sisi katika sheria na katiba. Katiba 67(2)(e) ama 67(2)(e) ambayo imesema tume ichunguze malalamishi haya, na sheria ambayo ni National Land Commission Act 2012 kama ilivyo sisitizwa na Land Laws Amendment Act 2016 Section 38 ambayo inatupatia taratibu ya kufuata ili kujua ama kudhamini ni gani ambayo ina paswa kusikizwa kama lalamishi ya dhuluma ya kihistoria na ni gani ambayo inaweza kupewa kwa systems zingine.
Labda Bwana Kamishna, tunaambiwa kwamba imekawia tangu mwaka 1895 hadi siku tulipoweza kupata katiba mpya mwaka 2010. Je, ni kipi haswa Tume ya Ardhi itafanya kipindi hiki kuhakikisha kwamba hawa wazee ambao tunawaona wamepata haki yao kwa haraka? Maanake kesi kama hizi mara nyingine huwa inajivuta.
Asante sana. Katika taratibu hizi zetu si kama zile taratibu za mahakama. Hapa si lazima hata mwananchi awe na wakili. Anaweza kuja azungumze na sisi, atuambie malalamishi yake. Alafu sisi tunajaribu kuchunguza hata kupita kwa njia zingine ili kuhakikisha kwamba tulioambiwa ni ya kweli. Kwa hivyo hii taratibu wetu Si ndefu. Pengine tu ile inaweza kutuchelewesha ni ikiwa tutakosa zile taarifa, kwa mfano, kwa sababu lazima tuende wakati mwingine Museums of Kenya tutafute mabarua zilizoandikwa pengine kwa vitabu vya kihistoria namna hiyo. Pengine hiyo tu ndio inaweza kutuchelewesha.
Wacha tuweze kumsikia gavana. Nakumbuka tulikuwa nawe yapata takriban miezi miwili hivi kwenye kikao sawia na hiki, lakini kipindi hicho ni nyinyi wenyewe ambao mlikuwa mnaweza kusikia malalamishi, baadaye mkasema itaweza kuwafikia tume ya ardhi, na tumeona kwamba wamefika hapa siku ya leo. Tulitaarifiwa kwamba huenda waziri angeweza kufika, lakini tumeona kwamba amewakilishwa na makamishna. Je, kama kaunti mnaona kwamba mnapiga hatua?
Mimi nataka kusema ya kwamba jinsi ulivyosema ni kwamba 2 months ago tulikuwa na ile function kule Nandi Hills, na tukasema hiyo ilikuwa ku launch program, mwanzo wa kuanza kuaddress historical injustices. Na sisi tulikubaliana ya kwamba katika ile declaration yetu kule Nandi Hills kwamba malalamishi yetu tutaweza kuchukua katika idara tofauti tofauti. Kwanza katika ile historical land injustices, kazi hiyo imepewa National Land Commission kupitia kwa sheria, katiba ya nchi ya Kenya na ile legislation ambayo tuko nayo. Siku ya leo tuko na furaha ya kwamba kazi hiyo imeanza katika kushughulikia mambo ya historical land injustices. Sisi katika mpango wa serikali ya kaunti ya Nandi tunaendelea na sasa kuweka sheria kwa sababu kuweka documents, kwa sababu tunajenga kesi ingine ambayo tutaichukua katika the normal courts. High Court tuko na cases tayari tunaendelea nazo kule High Court, zingine zitaingia kule African Court of Justice, na ikiwepo kuna zingine ambazo tutaichukua mpaka international platform kule nje. Kwa sisi kama wananchi wa kaunti ya Nandi tunasema ya kwamba tumekuwa na amani, lakini amani yetu hapa Nandi imekuwa on a foundation ya injustices, na amani ambayo inawekwa katika msingi wa injustice ama dhulma haiwezi kudumu. Na kwa hivyo tuko tayari ya kwamba katika kipindi hichi cha miaka 5, 10 ijayo tutahakikisha ya kwamba tumeishughulikia mambo ya historical injustice. Hiyo ndio sababu siku ya leo tuko na furaha kama wananchi wa Nandi, na unaweza kuangalia raia wamekuja kwa wingi, hata kama ni mentions, commissioner anasema leo ni mentions, lakini raia hao wamekuja wakiwa tayari kuprosecute kesi yao, kwa sababu shida ya historical injustices imewakumba kwa zaidi ya miaka mingi. So kwa hivyo sisi tuko na furaha kwamba tumechukua hatua ya pili. Tulifanya launch of the process, leo ni hatua ya pili. Tumeona National Land Commission wakiwa hapa. Tutashughulikia kesi hizi pamoja na wao, tutawapatia support raia waweze kuleta mashtaka yao na tuweze kukamilisha kazi hiyo. Ile ingine ya kutafuta evidence ya kwenda katika local courts na African Court of Justice na hata courts internationally, kazi hiyo inaendelea kwa sababu tayari tulianza kazi hiyo.
Mwisho bwana gavana, labda baada ya kulikuwa na dhulma ile ya wanasema kwamba wakoloni na baadaye katika kaunti ya Nandi inafahamika kwamba huenda pia kuna dhulma ya wazungu weusi ambao walisalia, na mara nyingi utasikia kwamba kuna baadhi ya watu hasa kwenye nyadhifa za siasa ambao wamehusishwa pakubwa. Je, serikali ya kaunti ya Nandi inafanya vipi pia kuhakikisha kwamba hiyo linaweza kutatuliwa? Na je, mnaweza kutofautisha huyu alikuwa anapaswa kumiliki ardhi kwa njia gani na huyu ni mmiliki halisi na huyu ni mmiliki gushi?
Jambo lingine ambalo tumefanya kama serikali ya kaunti ni ile ya kwamba tumeuliza, na kama waziri wa ardhi angekuwa hapa angesema, angethibitisha kwamba tumekubaliana sisi na Ministry of Lands, tumekubaliana kwamba tutafanya ile inaitwa land audit katika kaunti yetu ya Nandi, the entire audit of the process, tujue mashamba yote katika kaunti ya Nandi iko katika mikono ya kina nani, ili tuweze kubainisha wamiliki ambayo imeandikwa katika vitabu, ili sisi tunapoanza mambo ya historical injustice tunajua shamba hili ambayo ilikuwa inamilikiwa na maskwota hawa imechukuliwa na mtu fulani. Mimi najua ya kwamba historical injustice, sababu ya moja, makammissioners wa National Land Commission wako na shida katika kuimplement sheria ya historical land injustices, hata kufikia wakati inakuwa ngumu wao kupata budget, ni kwa sababu perpetrators wa historical injustice ni watu wako katika nyadhifa kubwa katika serikali. Wengine walikuwa watu wakubwa katika serikali zilizopita, na kwa hivyo bado wako na ile inaitwa mizizi, wamekita mizizi katika system ya serikali. Lakini Uzuri ni kwamba katiba ya nchi ya Kenya imerecognize kwamba kuna historical injustice. Hakuna mwanasiasa, hakuna perpetrator yeyote wa historical injustice anayeweza kuwa mkubwa kuliko sheria ya nchi ya Kenya ambayo ni katiba. So kwa hivyo sisi tutafuatilia sheria na katiba nchi ya Kenya ambayo itatusaidia ku address historical injustice, ikiwemo mashamba mengi ambayo kwa sasa iko katika mikono ya wazungu multinationals, ingine iko katika mikono ya wazungu weusi ambayo tunawajua, lakini sisi tunataka kusema ya kwamba tutafuatilia sheria. Na pia katika ile ku address historical injustice kuna ile muda ya mtu kuokoka. Na mimi najua kuanzia sasa kwenda mpaka wakati tutaingia katika koti, kuingia katika African Court of Justice ama kule kotini kwingine, tuko na nafasi ya yeyote yule ambaye aliiba shamba ya serikali, alichukua shamba ya maskwota, alichukua shamba ya jamii, wairejeshe shamba hizo ili maneno ya historical injustice tuimalize, tukuwe na ile inaitwa peace ambayo ni lasting peace and stability katika kaunti yetu ya Nandi.
Neno lako la mwisho kwa kifupi tu.
Mimi nataka kuomba wananchi wa Kenya ya kwamba katiba mpya ambayo tulipewa, ambayo tuko nayo kwa sasa, ni katiba ambayo tunataka kuitekeleza mpaka tuikamilishe utekeleze implementation ya katiba hii. Unaposikia wengine wakisema tunataka kubadilisha katiba, tunabadilishaje katiba kama hata hatuja implement hii maneno ya historical land injustices? Sisi tunataka tutumie katiba ilivyo kwa sasa, tufanyie implementation all the sections of this constitution, ili ikifikia wakati tunataka kufanya ile inaitwa review of the constitution, tunajua katika mambo ya historical injustice tuibadilishe sheria hapa na pale. Lakini kwa sasa hii mambo ya kubadilisha katiba kwa minajili ya kutafutia nafasi watu fulani, sisi tumekataa. Raia hawa wanataka, iwapo katiba itakuja kubadilishwa, pengine ni kwa sababu katika ile section ya historical land injustice tumerealize ya kwamba kuna mambo kadhaa lazima ishughulikiwe ili raia hao wapate nafasi ya kupata haki.
Asante sana Matambo. Huyo ni gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang akiweza kudadavua njia mbadala ambayo ameweza kutumia ili kuhakikisha kwamba wazee ambao wamekita kambi hapa wanaweza kupata haki yao. Wanasema kwamba ni dhulma ya historia, dhulma ambayo wanasema kwamba ilianza mwaka 1895 hadi mwaka 2010, na chini ya katiba mpya wanafikiria kwamba wataweza kusuluhisha, hasa wakiweza kutumia tume ya ardhi ambayo wanahisi kwamba wataweza kupenyeza mizizi yao, na kama wanavyosema Waswahili kwamba mgala muue na haki yake mpe. Matambo.
Elvis, asante sana kwa taarifa hiyo. Endelea kutupasha na kutujuza yanayojiri, maanake ardhi si swala jepesi, ni